Samia, Oktoba, Oktoba, Oktoba.
Hiki.
Maneno si hayo, ndio maneno sasa. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, Mheshimiwa Rais, karibu sana mkoani Pwani. Ameshaukaribisha mkuu wa mkoa, ameshaukaribisha Waziri Jafo, na mie kama mzee wao nakandamiza hapo hapo kwa lugha ya Kisukuma. Tumefurahi sana umepata nafasi ya kuja kututembelea tena. Huwa hatuchoki kukuona, huwa hatuchoki kukupokea, huwa hatuchoki kukusikia. Tunakupongeza kwa kazi kubwa na nzuri unayoendelea kufanya kwa maendeleo ya nchi yetu. Mambo mengi mazuri yamekuwa yanafanyika kote nchini, ushahidi umejaa pwelele. Mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia, labda kama ana lake jambo. Uzinduzi wa leo ni ushahidi mwingine wa kazi nzuri unayoendelea kufanya kwa maendeleo ya nchi yetu. Tumeshuhudia ukizindua kwa mara ya kwanza usafirishaji wa mizigo kwa kutumia reli ya standard gauge. Tulimsikiliza pale mkurugenzi mtendaji wa TRC na mkurugenzi wa bandari kwamba reli hii ina uwezo mkubwa sana wa kuchukua mizigo. Ile treni iliyofungwa leo ni kiduchu ya uwezo wake, kwa sababu ina uwezo wa kubeba mabehewa kwa urefu wa kilomita 1 na kwa mpaka kilomita 2. Kwa utakuwa unatazama ile treni mpaka unachoka kuhesabu, maana tulipokuwa wadogo tulikuwa tunahesabu behewa 1, 2, 3, lakini kwa treni ya standard gauge hata watoto wale wanaohesabu wakwala hapa watashindwa kufanya hivyo. Ni maendeleo makubwa. Maono yako, jitihada zako zimekamilisha kazi kubwa iliyoanzwa na mtangulizi wako, na sasa manufaa yake tunaanza kuyaona, na kazi inaendelea. Itafika Burundi, itafika reli Mwanza, itafika Kigoma, itafika Mpanda mpaka Ziwa Tanganyika. Mambo mazuri. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuombea tu afya njema, uendelee kufanya kazi nzuri kwa manufaa ya nchi yetu. Tumeshuhudia uzinduzi wa kongani ya viwanda. Tumeelezwa pale peke yake kutatoa ajira za moja kwa moja 50,000, sio 500 wala sio 5,000, ni 50,000. Pale penyewe wafanyakazi wa pale sijui mkoa wa Pwani mji gani una watu 50,000? Haupo. Yaani watakayekuwa wanafanya kazi pale kiwandani pale watakuwa ni wengi kuliko watu waliopo Bagamoyo hivi sasa, waliopo Kibaha, waliopo Kwilili, waliopo Utete, na ukitaka kuhesabu na Mafia ndio kabisa, waliopo Chalinze. Kwa hiyo ni kuonyesha Mheshimiwa Rais, yani ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa.
Halina mfano wake. Ndugu zangu, hebu pigeni makofi, hebu shangilieni. Upate nini tena? Rais mwenye maono hayo na mambo mazuri anayoyafanya.
Kama
Tumeshuhudia uzinduzi wa bandari kavu. Sio tu itanufaisha sisi ndani ya nchi yetu, kwamba sasa badala ya watu wa malori kwenda mpaka bandari ya Dar es Salaam kubeba kuchukua mizigo yao, watakuwa wanachukulia hapa hapa. Itatupunguzia msongamano wa kufika Dar es Salaam. Maana nimekuja mimi kwa gari na nikitoka Msoga nikiingia mjini napita kwa gari. Hayo malori unayopishana nayo ni mengi, ni mengi kupita kiasi. Sasa malori yale ambayo yanakwenda bandarini kwenda kuchukua mizigo yatakuja kuchukulia mizigo hapa. Kutoka hapa kwenda Dar es Salaam msongamano ule wa malori utakuwa haupo, lakini msongamano ule utaanzia hapa kwenda huko. Faida yake kwetu
sisi sasa
hii Kwala ni kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa eneo letu hili. Nikupe taarifa Mheshimiwa Rais, pameshapimwa viwanja kuanzia hapa Kwala mpaka Chalinze na hakuna kiwanja kiko wazi hivi sasa, watu washanunua vyote. Kichocheo kikubwa cha maendeleo. Nilishakaa na ndugu zangu wa Chalinze pale kwenye halmashauri, nikamwambia jamani, bandari inajengwa, anzeni sasa kujipanga. Kichocheo kikubwa cha maendeleo cha mji wetu wa Chalinze na maeneo yote ya kule. Kwa hiyo tunakushukuru. Hata hapa Kwala kwa ndugu zangu hapa nako hali itabadilika. Ilikuwa inanyesha mvua kidogo hapa, kasema ina mambo mawili. La kwanza, kila anapokuja mfalme lazima kunyeshe mvua. Kwa Mheshimiwa Rais, mvua hii ni uthibitisho wa uongozi wako uliokubalika. Akaniuliza Rais, nyinyi Wakwere hamjui kufunga mvua? Nikasema hapa Kwala hapa kuna mzee wangu pale kijijini anaitwa Mzee Kisebengo. Kasema hawakumpa taarifa, hawamlongele, wangemwambia angeweka mambo sawa. Lakini nadhani mwenyekiti Mlao amempigia simu, mambo yamekuwa mazuri sasa. Kwa Mheshimiwa Rais ya kuyafanya, na huku kwetu huku hakuna wasiwasi. Mkoa wa Pwani huu, wilaya ya Bagamoyo ni wilaya ya CCM. Niliona watu walipoona Ridhiwani kapita bila kupingwa wakasema, unajua hakuna demokrasia. Hata uchaguzi uliopita hakuwa na mpinzani ndani ya CCM. Na kabla ya hapo pia uchaguzi mwingine ule pia hakuwa naye mwingine. Kwa hiyo unashangaa safari hii katika wilaya, katika mkoa wa Pwani huu kwa kura za CCM wilaya ya Bagamoyo inaongoza. Kwa hiyo usishangae yanayoendelea, ni mkoa, ni wilaya ya CCM. Hatuna diwani wa chama kingine, hatuna mwenyekiti wa halmashauri wa kitongoji wa kijiji wa chama kingine wala wa kitongoji, wala si kwa ujanja ujanja, ni kwa sababu tu chama chetu Kinakubalika katika wilaya na mkoa wetu sisi, mkoa wa Mheshimiwa Rais uko salama. Ya kusema ni mengi, lakini leo mimi nipata nafasi tu ya kueleza haya, kueleza furaha yangu na ya wana Pwani kwa kazi nzuri unaendelea kufanya, na utakuja kuona Oktoba. Tutakuthibitishia kwamba tunakukubali, tunakubali uongozi wako, hatubabaiki, hatuyumbi, msimamo ni ule ule. Samia
mitano tena.